Asante sana Heri Mabumo kwa Waziri Jumaa Aweso ambaye ni waziri wa maji na ni mbunge vile vile wa Pangani pale. Habari za muda huu waziri?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Naona tunafukuzana na takwimu ya 95 85.
Yes.
Kwa kifupi mpaka sasa tumefikia asilimia ngapi kwa maana hiyo?
Kubwa, malengo yametutaka vijijini tutakapofika 2025 tuwe na 85%. Sasa hivi tuna 77%. Lakini kwa eneo la mjini tunatakiwa tufike 95%, tuna 88%. Lakini tumefanya tathmini kama wizara. Leo tumekutana na tumepata wasaa, Mheshimiwa Rais ametuamini tena, tukasema lazima tufanye tathmini. Tumefanikiwa wapi, tuna changamoto zipi? Kwa mfano eneo la vijijini, tathmini tulioifanya tuna takriban vijiji 12,075. Kwa hiyo huwa tuna migari haya ya uchimbaji visima ambazo Mheshimiwa Rais ametununulia katika kila mkoa.
Natafuta 3,000. Ameyatoa hayo
Kwa hiyo eneo ambapo linahitaji kuchimba kisima, tutachimba kisima. Eneo ambapo patahitaji bwawa, tutachimba bwawa ili malengo ambayo tuliyopangiwa lazima tuyafikishe.
yaweze yafikiwe. Sawa sawa. Eneo gani linaumiza vichwa ambapo takwimu zake zinaonyesha hali ni mbaya sana?
Kubwa, sisi tumepata mafanikio makubwa sana kwa sababu miaka ya nyuma, wewe unafahamu Wizara ya Maji ilikuwa wizara ya kero na lawama. Moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa inaumiza kichwa katika wizara ni ufinyu wa bajeti. Ipo miradi miaka ya nyuma ambayo ilijengwa tangu mwaka 1980 haijawahi kukamilika. Mfano mradi wa Mugumu kule Serengeti. Ameumaliza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo faraja ambayo tunaiona kwamba sasa hivi tumepata support kubwa sana hasa ya uwezeshaji swala zima la kifedha. Kwa hiyo mkakati ambao tumeweka, fedha inayopatikana ambayo tunaopewa lazima iwe na matokeo chanya, ifanye kazi iliyokusudiwa ili watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama, kwa sababu miradi ya maji inategemeana na fedha. Hatuna umaskini wa vyanzo vya maji. Tuna maji juu ya ardhi, tuna maji chini ya ardhi. Kwa hiyo lazima yatumike, na hii fedha ambayo inapatikana lazima isimamiwe kwa ukamilifu ili iweze kuwa na matokeo chanya.
Sasa kulikuwa na ziara kusini, Mheshimiwa Rais. Kulikuwa na kilio nacho kikubwa tu kwa maji kule. Mmeacha ujumbe gani? Maana tunaona leo tena mpo Dar es Salaam mmekaa mnajadili mambo
Na kubwa, kusini tumefanya mageuzi makubwa, na hata ziara yake Mheshimiwa Rais hakupokelewa na ndoo za maji. Kwa mfano kusini walikuwa wanahitaji ule mradi mkubwa wa kimkakati, kwa sababu mradi waliokuwa nao ule wa Makonde ulikuwa wa muda mrefu sana, tangu miaka ya 70. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 84. Tuna mkandarasi ambao sasa tunatoa maji pale Mitema, tunapeleka Newala, yanakwenda Tandahimba, yanakwenda mpaka Nanyamba. Kwa ule mradi upo, lakini pia tuna mradi pale Lindi mkubwa. Watu wa Mchinga walikuwa wanataka huduma ya maji, tumeshafikisha maji Mchinga. Kwa hiyo pale Lindi mjini tuna mradi mkubwa zaidi ya bilioni 40 na umekamilika, watu wa Lindi wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo mkakati uliokuwepo, tuna miradi mingi ya kimkakati. Kwa hiyo focus tuliokuwa nayo ni kuhakikisha miradi hii inakamilika na Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
na watu wanapata huduma. Jumaa Aweso umetoa ujumbe watu watumie teknolojia kuhakikisha miradi hiyo inakamilika. Ni teknolojia gani hiyo ambayo umegusia hapo, na pengine nyuma tulikuwa tunakwama vipi ambayo labda teknolojia iliyopo kwa kuchelewesha miradi hiyo?
Na kwa mfano watu sasa hivi wakati mwingine unakuta wamepata huduma, lakini changamoto tunayoiona sasa hivi si ujenzi wa miradi. Tumejenga miradi, lakini zipo baadhi ya kero, tusiruhusu zikawa sugu, tusiruhusu tukaona kwamba zimeshindwa kutafutiwa ufumbuzi. Kwa mfano mwananchi anavyolalamikia bili za maji, kubambikiwa kwa bili ya maji, hatuwezi kuruhusu tuende hivyo. Teknolojia zipo. Msoma mita anapokwenda kusoma mita ya maji, lazima yule ambaye mtumiaji wa maji atumiwe message ya hakiki. Kama mwananchi anaweza kusoma saa yake, anashindwaje kusoma mita yake? Hakuna usiri. Kwa hiyo msoma mita lazima amshirikishe mtumiaji wa maji, lakini teknolojia zitumike. Kwa hiyo anasoma, bwana Gangana, wewe katika mwezi huu umetumia maji uniti 15. Mwezi uliopita si unatoa. Kwa hiyo unajua kile kiasi, utahakiki. Kwa hiyo ina maana ile bili utakaoletewa wala huna haja ya kugombana na mtu kwa sababu ni uhalisia. Lakini eneo lingine ni kwenda tu kwenye prepaid meter, kwa maana hizo teknolojia kwamba mtu anatumia kwa kile au analipa kile alichokitumia ili kuhakikisha tunaondokana na haya malalamiko.
Sasa ukiacha kwa tathmini yako, ukiacha mbali mambo haya ya kutumia teknolojia na mifumo ambayo iliyopo sasa hivi ya kisasa, ni nini kinakwamisha baadhi ya miradi watu kutokukamilika miradi ya maji? Maana tumeona ukipiga sana kelele na Ukiibua madudu huko kwa baadhi ya miradi.
Mi niseme kwa dhati na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini watendaji wa Wizara ya Maji wamebadilika sana. Wamekuwa na hali ya kiutendaji na mageuzi ni makubwa. Kwa mfano ukiangalia katika bara duniani zaidi ya nchi 46, Tanzania tuna lead na tunaona nchi Nigeria, Ghana zimekuja kujifunza katika nchi yetu kutokana na kazi tunaoifanya. Kwa mfano sasa hivi tupo kwenye mbio za uhuru, tumekubaliana miradi ya maji tutapiga clean sheet. Upo sasa hivi mkoa zaidi wa mikoa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na viongozi, kwa sababu tuliambiana ushirikishwaji ndio mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya maji.
Sawa. Sasa hivi kuna changamoto baadhi ya maeneo umeme, na umeme unaendana na maji. Sasa tunapoelekea tutoe hofu juu ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa sehemu ambayo maji yalikuwa yanapatikana.
Kwanza tunawashukuru wenzetu wa umeme, tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu mno, jitihada kubwa zinafanyika na imani tutavuka salama na mambo yatakuwa mazuri sana. Lakini kubwa tutengeneze pia utamaduni wa kuhifadhi maji, kwamba hata inapotokea hitilafu kidogo mtu anakuwa nayo, basi anavuka kwa muda fulani, anaweza kupata kwa
Angalau kwa sekunde, magari yale ambayo yalitolewa na Rais kwa ajili ya uchimbaji wa visima yameleta matokeo gani mazuri pengine?
matokeo chanya. Kwa mfano kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano juzi tulikuwa ziara na Mheshimiwa Rais, tulivyofika Mtwara vijijini, eneo la Nanguruwe, wanaweka mabomba watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kuna baadhi ya maeneo yalikuwa hayapati maji kabisa. Leo tumechimba visima, watu wanapata huduma ya maji. Lakini tathmini ambayo tulioifanya na leo tulichokuwa tumeelekeza, gharama za uchimbaji lazima ziangalie tena, magharama yawe makubwa ambayo hayana ulazima. Kwa hiyo itasaidia serikali, lakini hata mwananchi wa kawaida aweze kusaidiwa.
Sasa pengine labda una ahadi nzuri hapa kwa Tanzania juu ya huduma hii ya maji. Najua mnakimbizana na zile asilimia za ilani ya CCM kule, lakini kwa ujumla watu wanahitaji maji hapo.
Kubwa kwanza ni wahakikishie Watanzania tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, na ukiaminiwa aminika kwamba mimi Juma Aweso na timu nzima ya Wizara ya Maji, kwa maana naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na management na watumishi wa wizara, hatutokuwa kikwazo. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha dhamira ya rais ya kumtua mama ndoo kichwani inatimilika. Lakini kubwa tulikuwa na ombi pia kwa waheshimiwa wananchi wetu kwamba Wizara ya Maji ni uwepo wa rasilimali za maji.
Kwa hiyo bila shaka utakazitunzwe hapo.
Pasipokuwepo rasilimali za maji haipo wizara. Kwa hiyo tumeshuhudia leo baadhi ya maeneo, kwa mfano Dar es Salaam mwaka jana, mwaka juzi tulipata water crisis, uhaba wa maji.
Changamoto hiyo.
Kwa hiyo lile liwe funzo. Leo yapo baadhi ya maeneo tulikuwa na mito, tulikuwa na chemchem miaka ya nyuma watu wanacheza, leo hazipo. Kwa hiyo hii rasilimali ambayo tulokuwa nayo lazima tuilinde na kuitunza kama mboni ya jicho, ili iweze kuleta manufaa makubwa kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Juma Aweso, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Naam, ni